Mtazamaji wa Mwananchi Digital, huyu ni mkuu wa wilaya ya Arusha mjini, Mheshimiwa Kenani Laban Kihongosi, akiwa eneo la Kilombero jijini Arusha.
Ukichagua kazi huwezi kufikia malengo, ila ukikubali kufanya kila kazi utaona mafanikio.
Amefika hapa kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kiuchumi na kuwafundisha mambo mbalimbali ikiwemo kilimo cha kitunguu. Lengo ni kuwafanya wananchi kutumia fursa ya kilimo cha kitunguu.
Sasa unaweza ukanunua gunia zima la vitunguu ukakata kwa namna hii. Tumeelewana vizuri? Ukisha vikata hakikisha huku vina nini? Hizi mizizi. Ukisha vikata vichukue, nenda kavimwage kwenye jua, vianike. Kwa hiyo vikishaanikwa ndani ya siku 7, jua likiwa linafanya nini? Linawaka. Hiki kitunguu kitasinyaa, kinakuwa kinanyauka, si ndio? Lakini hapa juu utaona kimeweka nundu kama 4 au 5 hapa juu. Sasa kikishatoa manundu kwenye hizi, si unaona hizi kuna kama vyumba humu, vitavimba humu. Vikivimba, we mjasiriamali kwako ni furaha kwamba sasa hichi kibwana nimekiweza. Baada ya wiki moja unakuwa umeshaandaa shamba, umeshaweka mbolea ya samadi au ya nini kama tulivyoona kule mwanzo, si ndio? Umechimba mashimo kama ya mahindi. Hichi kitunguu kikishatoa hapa hivi vidudedude hapa vinundu kama kilivyo, unachukua hii mizizi inatangulia wapi? Unafukia. Baada ya siku 3, tena hii unaweza ukajaribu hata nyumbani kwako tu. Unaweza ukachukua vitunguu 10 au 5 vikate, alafu vifukie nyumbani, vikisha nyauka lakini sawa, utafukia. Baada ya siku 3 utaona kwenye yale mashimo yako yametoka machipukizi. Yaani kuna mijani utaona imepanda wapi? Juu. Sasa yale machipukizi yakisha chomoza tu, hamna kuyaonea huruma, unayapiga dawa ili wadudu wasifanye nini? Wasile. Ukishapiga ile dawa sasa, baada kama ya wiki 2, haya machipukizi yako yataweka maua, yatachanua. Yaani utaona yamechanua. Kwa shamba zima utaona ni jeupe. Maua yakishachomoza ni marufuku kupulizia dawa ya aina yoyote. Kama hukupuliza yakiwa machipukizi, yakishatoa maua usipulizie nini? Dawa. Ukipuliza dawa unafukuza wadudu ambao wanasababisha kuzalisha mbegu. Si unajua kuna kitu kinaitwa uchavushaji kwenye sayansi ya darasa la 5. Uchavushaji kwamba nyuki anatoka hapa, sijui kipepeo, sijui nini. Mungu yeye ndo anajua sasa. Sasa ukipiga dawa kipepeo akienda pale anaona pachungu anaondoka. Kwa hiyo huruhusiwi kupiga nini? Dawa. Yakikaa wiki 2 mbele yale maua utaona yamejifunga na ndani yanakuwa yameweka nini? Mbegu. Zile mbegu usizikate majani yakiwa bado ya kijani. Yaache yakauke mpaka yaanze kuwa ya kahawia, na yasikauke sana. Yakiwa ya kahawia, chukua kisu, unaenda kufanya nini? Kukata kama unavyovuna mpunga. Tumeelewana? Unakata yale majani yenye mbegu, unaenda kuyaanika nyumbani kwako. Baada ya muda kidogo utapiga na lungu lako, utapata mbegu za kutosha. Nenda kawauzie ambao wanasubiria mbegu. Na mbegu hizi hazizidi miezi 2. Fursa ni kuichangamkia, sio kulalamika. Hakuna ajira, hapana. Wewe umefanya jitihada gani kuitafuta ajira? Sijui kama tunaelewana. Ukichagua kazi huwezi kufikia malengo, ila ukikubali kufanya kila kazi utaona mafanikio. Na ndio maana huwa nasikitika sana nikiona kuna vijana mfano wanajishughulisha aidha kushusha mizigo au kufanya nini, alafu mtu anawaambia waondolewe. Ni kitu kinaumiza sana, kwa sababu yule ameamua kutochagua nini? Kazi. Wajibu wetu ni kutochagua nini? Kazi.
Hasa sisi vijana.
Imekuwa ni utaratibu wa mara kwa mara kwa mkuu huyu wa wilaya ya Arusha Kenani Laban Kihongosi kuwafundisha wananchi wake mambo mbalimbali ya ujasiriamali kama vile kutengeneza sabuni ya maji, sabuni ya unga, batiki, jiki na vitu vingine. Lengo ni kuinua mabaraza ya kiuchumi kwa wananchi, na mlezi wa mabaraza hayo kwa ngazi ya wilaya na mkuu wa wilaya, ambapo pia ni maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyoyatoa hivi karibuni.
Inaenda sambamba na kauli ya Mheshimiwa Rais ambaye alisema mabaraza ya uwezeshaji ya kina mama nchini kote yaweze kufufuliwa, lakini yaweze kufanya kazi na yaweze kulelewa hasa na wakuu wa wilaya kwa ngazi ya wilaya, wakuu wa mikoa kwa ngazi ya mikoa, na taifani yupo yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais ambaye anasimamia mabaraza haya. Kwa hiyo tumetekeleza kauli ile kwa vitendo, na jiji la Arusha tumekuwa mfano kwa kuhakikisha tunaanza kutoa fursa hizi bure kwa wananchi wajifunze ujasiriamali ili waweze kujiajiri na kuweza kuleta maendeleo chanya ndani ya taifa letu. Tulianza kufundisha masomo ya ufugaji wa kuku wa kienyeji, tukafundisha kilimo, tumefundisha utengenezaji wa batiki, lakini pia tumefundisha utengenezaji wa vikoi, sabuni za unga, sabuni za maji, tumefundisha jiki na masuala mbalimbali ambayo yanawahusu wajasiriamali.
Kutoka Arusha, mimi ni Alphonse Kusaga wa Mwananchi Digital.